Ubabe wa uongozi baina ya viongozi wa Mlima Kenya unapoendelea kushuhudiwa, hasa wakati huu Rais William Ruto amekuwa akiendelea na ziara yake eneo la Mlima Kenya. Mapema asubuhi, rais amekutana na baadhi ya wabunge wa Mlima Kenya katika ikulu ya Nairobi, akiwataka kusitisha siasa za ubabe na kuangazia jinsi ya kuwahudumia wakazi wa eneo hilo. Mkutano huu uliendelea japo naibu wa rais Rigathi Gachagua hakuwepo, ila amewakashifu viongozi anaosema wanadai kuwa wakazi wa Mlima Kenya wanataka kujiondoa serikalini.
I want to ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups. Muongee huko. Mukifika hapa kwa mashinani, muongee lugha ambaye inaelekeza wananchi vizuri. Huyu ni rais wetu, ni sisi tulimchagua, tukumchagua? Tunaweza wacha yule tulichagua? Si ni sisi tulimchagua? Sisi tuko kwa hii serikali 100 kwa 100, tuko ndani ndani ndani, na hii ni serikali yetu.
Viongozi wengine wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru wamekashifu naibu wa rais Rigathi Gachagua wakisema anajaribu kuwatenganisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya na serikali. Upinzani huu dhidi ya Gachagua unaendelea kushuhudiwa wakati ambao viongozi wengi wa Mlima Kenya wamegawanyika, wanaomuunga mkono naibu wa rais Rigathi Gachagua na wale wanaomuunga Rais William Ruto.
Sisi tunakuunga mkono sana kwa hii serikali ambayo unaita ya broad based, si ndio? Mimi nataka kukuambia Mheshimiwa Rais, watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition. Sisi hatutaki kukuwa upande wa opposition. Kana
Haya yamejitokeza wakati wa ziara ya rais katika kaunti ya Kirinyaga na alikoendelea kutetea hatua yake ya kuwashirikisha baadhi ya viongozi wa ODM serikalini.
Juzi nimetengeneza serikali nikalete kila mtu ndani yake, nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote.
Ziara hii imetamatika japo miradi mingi hasa ya ujenzi wa barabara ya Mau Mau imesimama, ila rais akiahidi kuwa atahakikisha inakamilika. Zablon Macharia, Undugu TV.